Na wa pili, wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, jicho la pili ambapo kwamba halitochomeka toke motoni, mtu alofanya kazi ya kulinda watchman kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tahru, ukasema mimi nalinda msikiti kusibiwe, nalinda nyumba za Waislamu usibiwe, basi wewe ujue utaingia katika fungu ambao kwamba hutogusa moto. Bata tahrusu, sio kwa kumekuwa watchman wa hoteli na nyumba hapo humo, wewe ni mtu ambaye kwamba amekesha kwa sababu ya kulinda. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa ameweka pesa benki, kuna askari yule uleta siku kucha, basi yule bwana ikawa siku kucha upita na gari akipiga honi, baba bibi bibi, mpaka saa 4 ndio siku kupita gari, ule chumeni kushuka, vipi bwana? Sikio yule chumeni akaja akamotea akasimamisha, akamwambia bwana, mbona wewe piga mahoni ukipita hapa kwenye benki upiga nani? Akaambia sikiza bwana, hapa kwenye benki kuna pesa zangu. Sasa nakupiga honi wewe chumeni usilale, ati nakuamsha. Ndio kila saa na kazi ya kupita pale ili amke tu si asimgonge. Kwa hivyo jito lolinda kwa sababu ya Mwenyezi.